Yehova uliye hai, jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe na ufalme wako ushuke. Na ufalme wako ushuke. Na ufalme wako ushuke. Na ufalme wako ushuke, e Bwana, kwenye ibada asubuhi hii ya leo. Asante Bwana, tumeuona mkono wako, tumeona nguvu zako, tumeona utisho wako, tumeona wingu lako likituatamia kwa jinsi ya tofauti kwenye ibada hii. Baba, tunaendelea kuliitia jina lako tukitamani mwamba wa uzima ujithibitishe, e Bwana, kwa njia ya neno lako. Ujithibitishe Yesu, ujithibitishe Yesu, ujithibitishe Yesu, ujithibitishe Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunafunga kila roho za kutangatanga, mawazo ya kutangatanga ambayo e Bwana adui ameyakusudia kututenganisha na ujumbe wa neno lako asubuhi ya leo. Tunafunga hayo maroho ambayo yameingia kwenye ibada hii kujihudhurisha kwa ajili ya kuhamisha mawazo ya watoto wa Mungu wasisikilize ujumbe wa neno lako. Jehova Mungu uliye hai, Jehova Mungu uliye hai, ni ibada ya kwako hii, ni ibada ya kwako, na sisi ni vyombo tu, e Bwana, unatutumia kwa majira na wakati. Karibu Roho Mtakatifu peke yako, karibu Roho Mtakatifu peke yako. Heshima, utukufu na adhama vina wewe, na jina lako Mungu wetu litukuzwe, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Shangilia Jehova kwa makofi mengi. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu. Oh, msimuliwe, msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu. Msimuliwe, msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu maalum kabisa la semina inayohusu malezi katika familia zetu, na hasa kipindi hiki tunachoelekea pia mwisho wa mwaka. Wiki iliyopita, kwa faida tu ya wale ambao hawakupata nafasi ya kuandika au kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kuwa nasi kwenye ibada, Tarudia pia kwa uchache. Wiki iliyopita tuliangalia maana ya familia, tukaangalia asili ya familia, tukaona kusudi la uumbaji wa Mungu wetu, tukauona msingi wa ndoa, na baadaye tukapata kuangalia mambo au namna gani familia inaingia kwenye migogoro. Tapita hiyo kwa uchache. Nilisema maana ya familia ni kikundi cha watu wanaokaa pamoja kikiwa na wajibu wa malezi ndani yake. Kikundi cha watu wanaokaa pamoja kikiwa na wajibu wa malezi ndani yake, hiyo ni familia. Asili ya familia, tulisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26 na Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 15. Mwanzo 1:26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale, wakatawale, wakatawale. Sura ile ya pili mstari ule wa 15 nasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza, ailime na kuitunza. Akasema Mungu ndiye asili ya familia. Alipofanya uumbaji katika bustani ya Eden, alipomaliza ule uumbaji, akaona ampate mmoja, lakini si tu mmoja, yule ambaye anafanana naye kwa sura, na akampa wajibu wa kwenda kutawala viumbe wengine wote na eneo lile la bustani ya Eden. Lakini katika mstari ule wa 15 wa sura ile ya pili akasema si tu kutawala, ila atafanya kazi ya kulima, atafanya kazi ya kutunza, atafanya kazi ya kulima, atafanya kazi ya kutunza. Mazingira haya Mungu alikuwa anaanza kuitengeneza familia. Na mtu wa kwanza aliyemuumba na kumweka pale alikuwa ni Adam kama kichwa cha nyumba, na anampa majukumu matatu. Jukumu la kwanza, kuwa mtawala, kuwaongoza wengine. Kuwa mtawala ni kuwa na mamlaka ya kusimamia na kuelekeza wengine. Huyo ndiye mtawala, kusimamia na kuelekeza wengine. Anamwambia Adam, na baadaye anampa wajibu wa kulima. Kulima kwa tafsiri nyingine ni kufanya kazi, si tu kufanya kazi, kufanya kazi kwa bidii. Anampa Adam. Ukumbuke katika kipindi hiki bado Eva alikuwa hajaja. Kwa hiyo alikuwa anamwandaa baby boy wake kwamba siku moja utakuja kuwa baba. Moja ya majukumu ya kwako kwenye familia, unapaswa kutawala, maana yake kusimamia na kuelekeza wengine. Jambo la pili, unapaswa kulima, maana yake kufanya kazi kwa bidii. Sikiliza, haijalishi mimi baba yako Mungu nimekuwekea kila kitu katika bustani ya Eden, lakini kwa sababu wewe ni baba, unatakiwa kuzalisha, unatakiwa kufanya kazi. Na wajibu wa tatu aliotamka, alimwambia utatunza. Kutunza manake ni kuwa wakili. Kutunza ni pamoja na kuwa na matumizi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza ni pamoja na kujali, kuwa wakili, kuwa na matumizi mazuri, lakini pia kujali na wengine. Kwa hiyo Adamu anapopewa haya maagizo alikuwa peke yake, lakini Mungu alijua siku moja atakuwa na familia. Anamkabidhi haya mambo matatu ya kufanya atakapokaa katika bustani ya Eden. Na baadaye tukasogea sura ile ya pili mstari wa 18 mpaka 24. Tukaona baada ya Mungu kuwa ameshayafanya haya yote matatu, ana uhakika sasa kwamba kijana wake ameshamwandaa vizuri, ana eneo bustani ya Eden, anajua wajibu wake kama baba kutawala, kuwaongoza wengine, anajua wajibu wake kama baba kufanya kazi, kulima, anajua wajibu wake kama baba kutunza, kuwa wakili. Sasa Mungu baada ya hapo ndipo anasema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Maana yake ana uhakika na huyu anayempelekea msaidizi kwamba ameshamwandaa vya kutosha. Swali la kujiuliza, ni wazazi wangapi mna uhakika na vijana wenu wanapotaka kuwa na wenza kama tayari mlishawaandaa vizuri? Ni wazazi wangapi ambao mna uhakika kwamba umeniambia nataka kuoa, nataka kuolewa, nadhani nilivyokuandaa unatoshea toshea kuwa mama mzuri, nilivyokuandaa unatoshea toshea kuwa baba mzuri. Ni wazazi wangapi? Wazazi wengi leo swala la vijana wao kuwa na wenzi wameliona ni swala la ufahari kwa asante Yesu, umeniona mimi umenifuta machozi, unaniondolea aibu. Hata haujui anaenda kubehave vipi. Wewe unachoangalia ule muda ni heshima ambayo unaenda kuipata, ni namna anavyokuheshimisha kwenye jamii, na yeye ameozesha. Tena story yenyewe, ninaozesha mwenzangu, Mungu ameniona, ninaozesha mimi Yaani naona hiyo ni story, lakini umeandaa. Mnisikilize vijana mlioko humu, kufunga ndoa ni jambo moja, kuishi kwenye ndoa ni jambo lingine. Na kufunga ndoa kwa taarifa yako ni jambo la dakika 40 tu. Mimi huwa natumia 40 minutes hapa, biashara imeisha. Issue iko huko. Na ukitoka hapa wanakushangilia hapa. Wakitoka hapa wanakupeleka ukumbini. Hapo sasa ni saa ya kuingia maharusi wetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuwaheshimu maharusi wetu tutasimama na tutacheza hapo. Alafu watu wanaanza taratibu kabisa, wanaona ni raha sana. Fine, watakuchezea, watasimama kwa ajili yako. Baada hapo ikifika saa 6, baada ya zawadi, jamaa wanafunga, wanaondoka. Shughuli iko kwako, inaanzia honeymoon. Maandalizi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alimwandaa Adamu vizuri. Alipomwandaa alimfundisha mambo ya administration, akamfundisha kufanya kazi, akamfundisha kutunza mazao ya kazi ya mikono yake. Baada ya hapo akasema una deserve kupata mwenzi. Una deserve kupata mwenzi. Akasema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Baada ya hapo nikasema Adamu hakuwahi kuomba kupata mwenzi. Ni Mungu ndiye aliyehitaji kumpa Adamu mwenzi. Yeye hakuwahi kupeleka mahali popote maombi. Yaani Mungu alipomtazama namna alivyomwandaa kijana wake, alipotazama wajibu aliompa katika ile bustani, aliona peke yake atoshei, akamtafutia mwenzi. Nikauliza swali, ni wababa wangapi mlioko humu hao wenzi mlionao mliwahi kuplani kuwaoa? Nikasema Mungu akikusudia kukupa kitu, haijalishi hakiko kwenye mpango wako, kitakuwa. Adamu hakuomba kuwa na mwenzi, na kwanza hakujua kama kuna hiyo jinsia ya kike, ila Mungu aonaye sirini, Mungu atangazaye mwisho tangu mwanzo, ndiye aliyeamua. Alipomletea Adamu, Adamu akasema huyu ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke kwa sababu ametokana na mwanaume. Sikiliza, Mungu hatoagi kitu kibaya. Mungu akikupa lazima mwenyewe uchanganyikiwe. Adamu alianza kujieleza, nikajiuliza hivi Adamu alijuaje kusaundisha namna hiyo? Yani, hizi ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Hata aliyatoa wapi na hajawahi kumuona binti toka kuzaliwa? Usicheze na kitu Mungu akikuchagulia. Utaongea nyimbo zote hata ambazo hujawahi kuongea.
Ndio maana hata mtu hajawahi kusoma hata darasa moja, lakini ataongea kwa Kiingereza, I love you so much D. Ujiulize alisomaga wapi? Hajawahi kusoma. Ni kwamba amekutana na kitu kilichotengenezwa na Mungu majira ya asubuhi. Mungu akiwa bado hajachoka choka, akatengeneza uumbaji mmoja matata. Hata alipokutana nao chali yangu akaangalia, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu huu alionitendea. Sasa wale wazee walioko hapa wanajua walivyowaambia wale mama zetu wale, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, moyo wangu umekudondokea. Sasa haya maneno ninayozungumza hamkuanza nyie, hata Adamu alisemaga, ila katika majira yao yale alikuwa anasema nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu, means wewe ni kila kitu kwangu. Ndio tafsiri yake. Nikasema Adamu aliyasema maneno haya wakiwa wawili. Hebu sema wawili. Alikuwa Adamu na Eva. Nikaendelea nikasema ndoa ni nzuri na salama sana wakiwepo watu wawili, Mr. na Mrs. Nikasema Adamu alibadilika kwenye sura ya 3 alivyokuja nyoka. Nyoka akasema ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Nikasema ndoa yoyote ukisikia ina shida, kuna namba 3 imeongezeka. Kwa sababu tabia ya namba 3 lazima aje na mafundisho ya kwake. Na kwa kawaida mafundisho yale huwa yanakuwa tofauti na mafundisho ya msingi ya ndoa. Kwa hiyo nyoka alikuja kwa sentensi nzuri sana, kama anayewatakia mema hivi wafanane na Mungu, lakini ukweli alikuwa anataka kuwachonganisha na Mungu. Nikasema migogoro yote kwenye ndoa leo si kwa ajili ya wale wanandoa wenyewe wawili, hapana. Fuatilia, kuna kitu kimeongezeka hapo. Kunaongezekaga kanyumba kadogo kana mafundisho yake. Kunaongezekaga kaulevi, kanaongezeka katabia kakurudi masaa ya kuchelewa, kanaongezekaga kahali kagubu na kuto kutosheka tosheka. Yaani kuna watu wanagubu mpaka baba anatafakari saa ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo hivi namba tatu namba tatu ndio vinaovurugaga nyumba nyingi. Nikasema shetani anachokifanyaga anawapiga upofu wanafamilia. Akishaingiza namba 3 anawachonganisha waonane wao ndio wabaya kwa asili, wasione ubaya ulioingia kwenye mji wao. Narudia, ana tabia ya kuwagonganisha, alafu anawaonyesha ninyi ndio wabaya kwa asili, alafu hawaonyeshi ubaya ulioingia kwenye mji wenu. Kwa mfano, kama tatizo ni kurudi kwa kuchelewa, atajustify kuchelewa kule kuwa halali, ila atakuweka wewe unayelalamika kuchelewa kwa mwenzako kuwa una mdomo sana. Na kwa sababu hiyo mtaanza kugombana kwa mdomo sana, mtasahau topic ya msingi ni muda wa kurudi. Fuatilia, wanandoa wengi wanatofautiana kwa vitu ambavyo sio vya msingi, alafu waga wanaacha vya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema mahusiano yoyote yako salama wakibaki wawili, akiongezeka watatu, hiyo ni shida kwenye hayo mahusiano. Sasa leo nataka nisogee mbele kidogo tuweze kuona sehemu nyingine mambo yanayopelekea migogoro kwenye familia zetu. Injili ya Mathayo sura ile ya pili, Mathayo mtakatifu sura ile ya pili mstari ule wa 3, halafu tutaruka tutakwenda wa 7 na 8. Mathayo mtakatifu 2, 3, 7 na 8. Mathayo mtakatifu 2 inasema mstari ule wa 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Mstari wa 7 na wa 8. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Ili mimi nami niende nimsujudie.
Hii ni habari ya Yesu na Herode. Herode amesikia habari za kuzaliwa kwa Yesu kama mfalme wa Wayahudi na kupendezwa na hiyo taarifa. Biblia inasema alifadhaika yeye pamoja na washirika wake. Kwa hiyo akawatuma wale mamajusi, wale watabiri wa nyota, waende kwanza wakashuhudie kama hii habari ina ukweli, wamrudie yeye, waje wamwambie ili na yeye aende kumsujudia. Kimsingi alikuwa hataki kwenda kumsujudia, alikuwa anataka kwenda kumdhuru. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Moja ya vitu vinavyoleta migogoro kwenye familia zetu ni wanafamilia kutojitambua na kutambua thamani ya walichobeba. Kutojitambua na kutambua thamani ya walichobeba. Kujitambua. Ndoa kama msingi wa familia ni takatifu. Inaitwa ndoa takatifu. Na chochote kilicho kitakatifu mahali pake ni madhabahuni. Na chochote kilicho kitakatifu adui yake ni shetani. Kwa hiyo muda umeingia kiapo kwenye madhabahu, umetangaza vita na upande wa pili kwa sababu ya ule utakatifu wake. Kwa hiyo ukishajua tu hiyo, unaanza kujiandaa kwa changamoto na matatizo kwa sababu ya ulichokibeba. Shida tulionayo sasa, tunaingia kwenye eneo la utakatifu, mahali patakatifu pa patakatifu, na hatutambui kama ni patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo hatujiandai kukabiliana na bato ya eneo tulilopo. Kwa hiyo linapotokea mitafaruku inaingia kwa urahisi. Kwa nini? Kwa sababu umekalia kiti ambacho hujui uzito na thamani ya kiti chenyewe. Hiyo la kwanza. Jambo la pili, si kila vita inayotokea kwako inakulenga wewe. Nyingine zinakutafuta au zinatafuta ulichokibeba. Sasa nisikilize. Hapa ni Yusufu, hapa ni Mariamu, huyu ni Yesu. Shetani hakuwa na shida na Yusufu, hakuwa na shida na Mariamu. Alikuwa na shida na kitu alichobeba Yesu. Kwa sababu alijua Yesu ndiye atakayekuja kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Alijua Yesu ndiye aliyetambulishwa kama mfalme. Alijua Yesu ndiye anayetishia usalama wa kiti chake. Lakini kwa nini aliwataki hawa wawili kwanza? Aliwataki hawa wawili kwa sababu alijua hawa wawili ni mlango wa huyu kufikia malengo Mungu aliyomkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kilichosababisha awataki hawa wawili ni kwa sababu alijua kupitia hawa wawili, kwa malezi yao, kwa usia wao, kwa mafundisho yao, kwa protection watakayompa, kwa maombi na kwa ulinzi wa kawaida, huyu atafikia kwenye malengo. Na kwa kuwa huyu ndiye mbeba kusudi la kuwavusha walio wengi, njia pekee ni kucheza na hawa kwanza, ili washindwe kukaa kwenye nafasi yao sawa sawa, na huyu aishie katikati. Sikiliza, familia nyingi zinapata pia migogoro ndani ya familia zao, si kwa sababu shetani ana shida na wazazi, ana shida na kitu kingine ambacho watoto wamebeba. Haujanielewa? Nasema wakati mwingine umemzaa mtoto wako, lakini Mungu ndiye amemkusudia kuwa mhubiri mkubwa, na kupitia yeye mataifa wataokolewa, na kupitia yeye watu wengi watamjua Kristo, na kupitia yeye watu wengi wataacha uovu wao. Usifikiri hicho ni kitu chepesi sana kama hujajua position ulio nayo. Na Mungu na shetani anajua kabisa kwamba kupitia wale wazazi, kwa namna wanavyomlea kiibada katika misingi, malezi na mafundisho, huyu jamaa atafikia kwenye malengo. Kwa sababu hiyo anahakikisha anaanza kuwapiga hawa wafarakane kwanza, ili huyu anayetegemea kupitia mabega ya hawa wazazi asifikie kwenye malengo. Sasa cheki, wazazi wengi wakianza kugombana, wanagombanaga wao kwa kiwango ambacho hawakumbuki thamani ya waliowabeba nyuma yao. Unaona kabisa kwamba mbona hili jambo ni jepesi, ni la kutangaziana msamaha. Hawako tayari kutangaziana msamaha, wako tayari ndoa isambaratike, kila mtu aishi kivyake na watoto watawanyike. Hawaioni thamani ya walichobeba nyuma yao. Hawajui kwamba nyuma yao kuna watu, destination yao inategemea sana kushikamana kwao. Nasikia haya nafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I wish wazazi wakati mwingine hata kama mmetofautiana kwa kiwango gani, basi kwa ajili ya wale ambao Mungu amewaachilia kwenye mabega yenu, Kwa ajili ya hao tu, tamani kukaa kwenye nafasi yako. Tamani kukaa kwenye nafasi yako kwa ajili tu ya hao. Leo tuna watoto wengi wana uchungu, wanatembea na majeraha, hawana mtu wa kumweleza. Leo tuna watoto wengi ni machangu doa. Tunao hapo, pita hapo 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 chini hapo kijazi hapo. Unawaona wengi tu pale wanaombaomba, wanalala pale. Fuatilia ucheki msingi wa familia zao. Wazazi kwa sababu ya mioyo migumu wameshindwa kusameheana, wameangamiza mipango mizuri ya Mungu ambayo ameikusudia kupitia uzao alioweka mikononi mwao. Nataka nikuhakikishie, wewe unayo neema, unayo neema, una watoto. Kuna wenzako wanatafuta mpaka kwa sadaka. Naomba mkakae. Kuna wenzako wanatafuta mpaka kwa sadaka na hawajapata mpaka leo. Wewe unao na hujui thamani ya ulichobeba. Sasa aina hii ya ulezi ndio inayopoteza makusudi. Ndio maana nikasema wakati mwingine wazazi lazima mjue, si kila vita inayotokea kwako imekulenga wewe, nyingine inaangalia ulichokibeba. Mariam na Yusufu waliishi maisha ya kuhamahama. Si kwamba shetani alikuwa na shida nao wao, sio kwamba Herode alikuwa anawatafuta wao. Herode alikuwa anamtafuta mtoto Yesu aliyetambulishwa kwake kwamba ndiye mfalme. Sasa mara ngapi umeyumbisha makusudi ya watoto? Wakati mwingine mnahangaika, tungepata kitu hiki kizuri, tungepata kitu hiki, lakini kumbe aliyekusudiwa kukaa kwenye hicho kiti ili avushe hayo unayoyasema alikuwa atokee nyumbani kwako. Ila kwa sababu hukujua thamani ya ulichobeba, umevuruga familia. Umevuruga familia. Kwa hiyo niombe wazazi, katika mitafaruku yoyote ya kifamilia, tamani kuona kwa jicho la rohoni. Usijitazame peke yako. Angalia pia walioko nyuma yako ambao Mungu amewaweka kwenye malango yako, kwa sababu kuna mahali Mungu anamakusudia kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, mkutano wa Yesu. Lakini pia usipotambua thamani ya ulichokibeba, umepoteza mwelekeo wa uliowabeba. Usipotambua thamani ya ulichokibeba, ujiandae kupoteza mwelekeo wa uliowabeba. Mimi nilikuwa nawaza, fikiri una mtu nyumbani kwako, mtoto, lakini Mungu anamwandaa kuwa mwekezaji mkubwa, sababu atakuwa na viwanda. Kupitia viwanda ataajiri watu 200, 300. Kwenye extended family za kwetu, ukimwajiri mmoja umesaidia si chini ya watu 4 5 nyuma hapo. Kwa hiyo ameajiri watu 300. Kila mmoja katika watu 300 nyuma yake na watu 4. Unafikiri huyu ambaye amekuwa na maono ya kuwa na viwanda, vita yake imekuwaje? Kwa sababu kupitia yeye kuna watu 300, kupitia hao 300 kuna watu wanne wanne kila malango ambao wanaponea tu hapo, yani wanaponea tu kwenye hiyo channel hapo. Unafikiri usipotambua thamani ya ulichokibeba, huyo mtu wa aina hiyo ndio amezaliwa nyumbani kwako, na nyinyi ndio mnaongoza kushikana mashati kila siku mpaka anapoteza mwelekeo wa kesho yake. Unafikiri umepoteza hatima ya watu wangapi? Kuna watu 300 chini yake, wale watu 300 wana wanne wanne nyuma yao. Umepoteza hatima ya watu wangapi? Wazazi, wazazi na walezi na vijana mnaojiandaa kuingia kwenye familia, tofauti yoyote ikukumbushe pia kujali na wale waliobeba nyuma yako. Jambo la tatu, usipotambua heshima na thamani aliyokupa Mungu, jiandae kuharibu uhusiano wako na yeye. Usipotambua heshima na thamani aliyokupa Mungu, jiandae kuharibu uhusiano wako na yeye. Sikiliza mtu wa Mungu, si kila aliyeko hapa na yuko kwenye ndoa yake au anaishi kwenye jamii yake ana baraka ya watoto. Kuna watu wanalia machozi kila siku, lakini wewe una nafasi hata ya kusema mtoto wa bahati mbaya. Jamani, watu wanamkufuru Mungu, wanasema akakuwa kwenye mpango, kalizaliwa tu. Kwa kweli akakuwa kwenye mpango. Tena anakatambulisha hivyo kama mtu ambako akakuwa kwenye mpango. Kuna mwenzako anatafuta kwa jasho, anahangaika huku na kule, anatafuta, anafanya maombi, anabandikwa mikono kila mahali, mpaka anaruka na nani. Siku hizi tumeendelea, Tunakataga kidogo na hapa, tunakataga na kwenye kidole, na muda wa saa 6 usiku tunachoma. Sijui umenielewa eh? Tumeendelea kweli humu makanisani mwe. Watu wanahangaika hivyo. Wewe unasema akakalizaliwa kwa bahati mbaya, akakuwa kwenye mpango. Mungu aturehemu sana. Sikiliza, hakuna mtoto anazaliwa bila Mungu kuruhusu. Kwa hiyo hakuna bahati mbaya. Nachotaka kusema, kuwa na uzao ni heshima, kwa sababu si wote wamepata uzao. Kuwa na uzao ni baraka, kwa sababu si wote wamepata hiyo baraka. Jifunze kuitambua, kuiheshimu na kumheshimu Mungu pia. Tusogee mbele kidogo. Jambo lingine linalopelekea mitafaruku kwenye ndoa na familia zetu ni kutofikiwa kwa matarajio. Kutofikiwa kwa matarajio. Kutofikiwa kwa matarajio. Injili ile ya Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 27 mpaka 29. Mathayo mtakatifu 19 27 mpaka 29 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, mimi nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Sikiliza, Petro na wenzake walikuwa wanafanya kazi za uvuvi. Yesu akaenda kuwafuata, kuwatoa pale ili waambatane naye katika huduma. Swali la kwanza, jamaa walikuwa very smart. Walikuwa very smart. Wakamwambia Yesu, sisi tunaacha hii, fine, tuko tayari. Lakini tutapata nini? Wanataka kuona kuna matarajio gani huko tunakoenda. Ukumbuke kama walikuwa wanafanya kazi ya uvuvi wa samaki, walikuwa wanauza samaki. Hao jamaa manake walikuwa wafanya biashara. Na mfanya biashara yeyote, hata nyinyi mlioko humu, mko kwa ajili ya faida. Hebu tuangaliane basi wafanya biashara. Kwa ajili ya faida. Yaani mimi na wewe tukiongea issue yote, cha kwanza una balance kwenye profit. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa ni wafanya biashara wa samaki. Wakamwambia, tumekuelewa mkubwa. Kwa hiyo nataka tuache hii, sio? Mitumbu yetu kila kitu tuache. Na sisi tumekuwa tukiishi kwa kazi hii. Labda tuambie, tukiacha hii vitu tutapata nini? Unajua hili swali sio watu wote wanaofanya maamuzi huwaga wanajiulizaga. Wengine wanashtukiaga wameshafanya maamuzi ndio wanaenda kujiuliza. Ndio baadaye unasikia narudi, samahani nilikosea. Ilikuwa hasira tu nimeamua. Ilikuwa hasira. Utakula vumbi. Hawa ndugu, sikiliza, walikwenda kwa Yesu. Kilichofanya wamfuate Yesu si kwa sababu walimuelewa sana mwanzoni, hapana, kwa sababu ya vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, walikuwa na uhakika wa kuketi na mwana wa Adamu. Cha pili, walikuwa na uhakika wa kuwahukumu kabila 12 za Israeli. Cha tatu, walikuwa na uhakika wa kupokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Walipopima hivi vitu viwili, kati ya uvuvi usio na uhakika na hii ofa iliyotangazwa na bwana mkubwa, jamaa wakaacha uvuvi wakamfuata Yesu. Matarajio yao yalikuwa haya mambo matatu. Sikiliza, migogoro mingi inatokea kwenye familia kwa sababu yaliyotarajiwa hayakufikiwa. Familia zetu kwa tamaduni zetu kuna ambazo zinaamini ndoa ni watoto. Sasa wasipotokea, sasa mgogoro wa kwanza. Lakini si hivyo tu, kuna makabila yanaamini si tu watoto, ni watoto wa jinsia fulani. Sikiliza, akosekane huyo. Hapo patatokea mgogoro mwingine. Vinginevyo huyo mama ataendelea kujifungua watoto mpaka manesi waingilie kati waseme basi basi, okoa muda, okoa muda, basi. Bila manesi kupaza sauti, ataendelea kujifungua na kujifungua, anatafuta wa jinsia fulani. Hiyo peke yake. Na ziko ndoa nyingi zimeingia kwenye migogoro kwa sababu ya uzao. Ndoa inabaki kuwa ndoa hata bila watoto. Kwa sababu unapokuja kwenye agano hapa, unakuja wewe na mwenzako.
Unapoapa kwenye kile kiapo, hakuna mahali panapoapa kuhusu uzao, panaapa ninyi wenyewe kutunzana katika shida na raha, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, katika utajiri na umasikini. Anasema nikupende mtu mmoja, nikupende, nikutunze, sio niwapende niwatunze, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha mimi na wewe, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako, mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu. Hakuna watoto pale. Sikiliza, watoto ni baraka, na Mungu ndiye mgawa baraka, ndiye anayeamua akupe au asikupe. Hapaswi kuvuruga ndoa, hapaswi kuvuruga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, watoto wakati mwingine mimi huwa nawatambulisha au nawafahamu kama wapangaji, watu ambao wako pale kwa mambo fulani tu, muda wao ukisha wanaondoka. Watu wazima mlioko hapa, naomba tupungiane namna. Watu wazima mlioko hapa. Haya sasa, wangapi mko kwa wazazi wenu? Check, ndio utajua watoto ni wapangaji. Watoto wanakaaga mahali kama kwa ajili ya mambo fulani tu. Muda fulani ukishafika wanawaacha. Mlivyoanza ndivyo mtakavyo maliza. Sijui kama mnanielewa hapo. Ndio utavikuta kibabu mbele, kibibi nyuma, viko vinatiana moyo. Unajiuliza hawajawahi kuwa na watoto, walikuwa nao wako wapi? Na leo hii ninyi mlioko hapa hapa mnapigiwaga simu wakati mwingine sema nitakuja mama, mambo mengi, mambo mengi. Ni nini shida? Hebu ngoja nimpigie jirani. Hebu check your statement jirani hapo akimbie kuwaangalia. Eti wale uliobeba mgongoni, eti wale uliowachania kanga zako, eti wale ambao wakati mwingine ulihenya mchana na usiku kulala kwa ajili yao walipopata joto, homa wanachemka. Leo anakwambia niwapigie majirani waje wakuangalie mara moja. Nitakuja, nitakuja. Ni check weekend hii, ni check weekend hii, eti Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao ndio wanakugombanisha mpaka ndoa inataka kupasuka kwa sababu ya hao ambao siku moja watakuacha, utabaki na huyu unayegombana naye leo. Bwana asifiwe. Nataka nikuambie kitu, uzao ni baraka na mtoa baraka ni Mungu, na anampa anayemtaka kwa wakati huo. Jambo lingine linalosumbua katika ndoa zetu ni aina fulani ya maisha. Na hapa niongee na vijana zaidi, maana nyewe wakubwa bwana hamna tabu, mshajikubali wengi. Aina fulani ya maisha, yaani kuna watu wanaishi kwa maisha ya jirani. Anapata homa kwa sababu mwenzake anabadilisha magari, hajui hata vyanzo vyake. Anapata homa kwa sababu mwenzake anapiga pamba kali. Kwa hiyo kazi kumsumbua tu mwenzake, yani kama kwa wenzetu jamani, yani anavyomjali mke wake, yani jamani, yani anavaa, dada yule anavaa, wewe unajua anakotoa hizo hela, wewe unajua shughuli zake. Pilipili iko shamba, kinachokuuma wewe nini huku inakuwasha wewe, hautulii sebleni. Mipango ya uchumi watu huijui. Wanakula kuku wao, kwikwi unapata wewe. Wapi na wapi? Jikubali, hebu mwambie jirani yako jikubali tu mpendwa. Mambo haya mchezo huu hautaki hasira. Sasa watu wanahangaika. Anapata homa, anapata shida. Kwa nini? Kwa nini imekuwaje? Yaani wewe uko hapa na ugomvi unazaliwa kwenye hiyo familia. Eti kwa sababu eti alisoma na mwenzake darasa moja, wakahitimu pamoja chuo kikuu, mwenzake amejenga gorofa, yeye nyumba ya kawaida, wanagombana. Si umesoma nayo? Si umesoma nayo? Kwa nini wewe hujengi gorofa? Kuna uhusiano gani kati ya notice na gorofa? Bwana Yesu asifiwe. Tabia hiyo imesumbua familia nyingi na hasa vijana. Maisha ya aina fulani, kushow off. Sikiliza, haya maisha yako kwa ajili yako my friend. Usitake kuishi kwa ajili ya kuwaonyesha watu, utateseka. Utateseka. Nilikuwa nawaambia marafiki zangu, nafikiri ilikuwa ni ofisini, ilikuwa ni wapi. Kuna rafiki yangu mmoja akanialika, nikabariki gari yake. Amenunua ile gari milioni 400. Juzi juzi tuwapata mwezi haujaisha, milioni 400. Kwa hiyo akanifika pale, nyumbani kwake imeshafika, ina viti vyake vya nylon pale safi. Mimi nikaingia bwana. Nikaangalia ile dude.
Tukafanya ibada, tukamaliza. Akaniambiaje, pastor, unajua hii mimi nimenunua tu lakini nisingependa kukaa nayo hapa. Unaonaje hii gari, chukua tu ndani ukatumia, utakapochoka unirudishie. Nikamwambia brother, samahani, kabla tujaenda mbali, mimi nimemaliza mavuno juzi. Hello. Nikamwambia nimemaliza mavuno juzi. Hata hesabu ya matumizi sijatoa baba. Saa hii kweli niingie na kitu cha 400 pale mavuno juzi. Niache tu na makitu yangu. Ninakushukuru kwa moyo wako huu wa ukarimu. Lakini jambo la pili nikasema fine, nimeamua kuchukua. Nimeenda zangu, nimekuja hapa, nimepaki hapo, nimetoka, nimeenda zangu Bible study, nimetoka hapo, nimeenda. Alafu baada ya muda nikasema lakini acha, nimechoka, ninamrudishia. Hawa washarika wangu wa Ubungo ambao wamesha ni grade kwa usafiri wa 400 milioni. Kesho yake wanaona natia timu pa mwamba, nashuka taratibu sana kwenye kimaktu changu. Swali la kwanza, baba, ilikuwaje mzee? Nikamwambia acha wanavyomtazama mchungaji wao wabaki naye hivyo hivyo kwa raha zangu. Tunasalimiana hapa tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza juu ya tabia ya kukubali hali ulio nayo na kutotaka kuishi kwa kutazama maisha ya mtu mwingine. Usiishi hiyo kitu kijana, hautadumu kwenye ndoa. Na utaingia kwenye tabia za ajabu tu kwa sababu una roho ya tamaa ndani yako. Hujui vyanzo vya mtu. Usitaki kuhangaika navyo. Endelea kumbariki Mungu kwa ajili ya mtu huyo. Mwambie Mungu na akuongezee na akuinue. Ukimbariki mwingine na Mungu anakubariki wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yameathiri ndoa za watu. Jambo la tatu na nitakaishia hapo kwa leo ni tabia ya kukosa maamuzi binafsi. Tabia ya kukosa maamuzi binafsi. Efeso 5:22-23. Hapa kuna maagizo ambayo mwanamke anapewa. Efeso 5:22-23. Mwanamke anapewa maagizo, anaambiwa cha kwanza amtii mume. Cha pili ajue mume wake ni kichwa. Cha tatu ajue mume wake ni mwokozi wa mwili. Mwokozi wa mwili. Sasa sikiliza, anaposema kutii, maana yake kufanyia kazi maelekezo na mapatano mnayokuwa mmekubaliana. Kufanyia kazi maelekezo na mapatano mnayokuwa mmekubaliana, huko ndio kutii. Anaposema kichwa, maana yake kutoa mwelekeo. Sikiliza, kwenye kichwa kuna nywele, maana yake kuna brain. Tunatarajia aliye na kichwa ambaye position yake ni kichwa awe na akili nzuri. Kwenye kichwa kuna macho, maana yake tunategemea mwenye ambaye ana hadhi ya kichwa awe na uwezo wa kuona vizuri, anaona mbali. Kwenye kichwa kuna pua. Kazi ya pua ni kusensitize, kuonyesha kuna kitu hapa. Maana unasema kuna harufu nzuri hapa, kuna harufu mbaya hapa. Unakuwa sensitive. Tunategemea kichwa, baba kama kichwa awe sensitive kwenye nyumba yake, aone mabadiliko ya tabia na mwenendo usio wa kawaida, aone vitu fulani ambavyo sio vya kawaida ndani ya familia, aweze kuwahi kuvitibu. Ndio maana ya kuwa sensitive, unapua pale. Sikiliza, kwenye kichwa kuna mdomo, maana yake kuna maelekezo. Kwenye kichwa kuna masikio, maana yake kuna usikivu. Ukiwa kiongozi mzuri, lazima uwe unasikiliza na wengine, lazima utoe maelekezo, lazima uwe sensitive kuona familia yako inaelekea wapi. Lazima uwe na brain ya kufikiri, lazima utoe directives. Ndio maana ya kuwa kichwa. Lakini leo tuna vichwa ambavyo hatuna uhakika kama vina akili. Leo tuna vichwa ambavyo hatuna uhakika kama vinaona. Leo tuna vichwa ambavyo hatuna uhakika kama viko sensitive. Leo tuna vichwa ambavyo hatujui hata kama vinasikia. Sasa mimi ni mwanamume, wewe kichwa cha nyumba. Allah, kwani ukiwa kichwa hauna masikio? Jambo lingine mwanaume analoambiwa hapa ni mwokozi wa mwili. Unajua mwokozi wa mwili? Fanya kazi ulishe familia. Mwili haujengwi kwa matofali. Ndio message yake. Kwa hiyo mwanamke anapoambiwa amtii mwanaume, mwanaume huyu lazima awe na hivi vigezo.
Nataka niongee jambo la kisaikolojia kwa wanaume wenzangu tulioko hapa. Moja ya vitu vinavyomfanya mwanamke amfurahie mwanaume ni kuonyeshwa amependwa na amekuwa covered. Hiki ni kitu cha kisaikolojia. Anakuwa covered, yuko salama, amekuwa protected, analindwa. Yaani hivyo tu. Analindwa. Ajione akiwa na mwenzi wake yuko kwenye mikono salama. Na sijui wanaume wangapi wanajua hii kitu. Na mwanamke yeyote, hata walioko humu ndani, moja ya vitu wanavyovitamani sana kwa wanaume na wanavipenda ni uwezo wa mwanamume kutoa yale maamuzi ya kiume. Yaani unajua kuna maamuzi fulani na kuaga sasa itakuwa hivi. Yaani awe amependa au hajapenda itakuwa hivi. Wewe fuatilia, hata kama hajapenda, akija kutulia baadaye anasema wewe mume wangu, baba fulani, acha. Akishasema jambo lake hivi limekaa. Mimi nampendeaga hapo. Na hakuna kitu kinachowauma wanawake wengi kama kukaa na mwanamume sasa hana maamuzi sasa. Yuko naye ndani pale. Wanapanga mambo, na nyinyi ambao hamjafunga ndoa mnisikize vizuri. Wanapanga mambo, alafu baadaye anasema basi ngoja nikamuulize na baba. Eti baba yule mwanamke anasema. Hey, my friend, hata kama una hela chafu kiasi gani, kwa mwanamke timamu aisee ameshakupuuza. Ameshakupuuza. Wanaume mlioko hapa mnisikie. Ameshakupuuza. Au unaambiwa jambo fulani unasema asingoja nikakae na marafiki zangu. Marafiki zako ndio mlikuja wote kutoa posa? Marafiki zako ndio walikuja wote kutoa mahali? Yaani mimi nimeolewa na kijiji au marafiki? Na akishakaa hapo amesimamia hiyo kitu, mwisho anasema na huyu hashauriki, anasikiliza marafiki zake, anasikiliza ndugu zake. Nakumbuka, unajua, nisikilizeni watoto wa Mungu, kuna wanandoa wengi wameingia kwenye ndoa lakini hawajatoka nyumbani kwao. Unanisikia eh? Yaani hajatoka kwao ila yuko kwenye ndoa. Utajuaje? Utasikia wakipishana kidogo, sema mimi naenda kwetu, sijafukuzwa, sijafukuzwa, huwezi kunisumbua mimi, sijafukuzwa wewe, mimi naenda kwetu wewe. Sikiliza, ukiona hivyo ujue hajatoka kwao, japo anaishi hapo. Hapo yeye kwake yuko kama hotelini tu. Muda wote bado ana matumaini ya kurudi kwao. Ni watu wangapi mko kwenye familia zenu lakini hamjatoka? Hamjatoka kwa wazazi wenu. Kila kitu mpaka uongee na nyumbani. Dada mmoja akamwambia mume wake, usinisumbue mimi, sijawahi kuyaona haya kwa babangu na mamangu. He, wewe uko kwa baba yako na mama yako hapa? Hapa uko kwenye mashine nyingine, ina tamaduni nyingine. Fuata maelekezo ya eneo ulilopo. Yaani mimi nikwambie simameni hapa afu niambie asinisumbue huyu mchungaji. Siko kwenye ushirika wetu wa nyumbani, ulifuata nini hapa? Uko hapa, simama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako wanandoa wengi wana hiyo shida na wameleta hiyo mitafaruku. Na nataka niwaambie kitu. Watoto wetu hawa wanaona sana hizi tofauti, hata kama hawasemi. Hata kama hawasemi, wanaziona. Mimi huwaga nakaaga na watoto wa kipaimara. Ukiongea nao katika hali ya kirafiki, anakuambia, yani mama na baba wanagombana. Unaona kabisa ni mtoto anaona, nyinyi mnaishi pale ndani mmetofautiana, mkitoka sebuleni mnajidai, mama nani, niandalie chai, nataka kutoka. Wale wanajua ile ni damu yenu. Hata wasipoona kwa vitendo, kuna ishara wanaipata ndani, kuna hali sio nzuri hapa. Mungu awasaidie sana wazazi kukaa kwenye malango, kukaa kwenye zamu yenu sawa sawa. Na kwa wale wanaume walioko hapa, Mungu awasaidie mwijue nafasi yenu, muwe na maamuzi. Wanawake wanapenda mtu mwenye maamuzi. Kwa hiyo akikuletea jambo anategemea wewe uwe final say, yani useme aha, nimekuelewa hapa iwe hivi, au nipe muda fulani itakuwa hivi. Na nataka niwaambie hiki kingine, inawezekana msikipende sana. Hakuna nafasi, ndio namaliza hivyo. Hakuna nafasi inayobaki wazi kwenye maisha. Hakuna nafasi inayobaki wazi kwenye maisha. Usipoijaza wewe, wako ambao wataijaza. Simama kwa miguu yako. Hujanielewa nasema? Hakuna nafasi ambayo inabaki wazi kwenye maisha.
Usipoijaza wewe, jiandae, wako ambao wataijaza hiyo nafasi. Si ni wewe hauna maamuzi ya mwisho, wako watatokea wenye maamuzi ya mwisho, ambao ndo watakuwa wanaenda kuwaomba ushauri, ndo hao watakwambia fanya hiki, fanya hiki, usifanye hiki. Alafu utaanza kusema huyu mwanamke anasikiliza. Sio akusikilizi, hujakaa kwenye kiti. Wako watu ambao wanapenda kuwa na heshima ya ndoa lakini hawapendi kuwajibika. Kila kitu wanafanya mama hapa. Sikiliza, usipowajibika wako ambao watawajibika, lakini hiyo nafasi haitabaki wazi. Mahali pengine tuambiane ukweli ili watu warudi kujitathmini katika maisha yao. Maana tumekuwa tunapiga kelele na matokeo, lakini tumesahau msingi tulioujenga. Hata usipomwambia mwenzi wako umependeza, sikiliza, wako jamani professional kusema umependeza. Ile tu kazini, umependeza, unatupiga bakora ofisini hapa, alafu ana recall, anakuta hakuna mtu aliyemwambia amependeza. Sikiliza, inafika mchana hata una muda wa kumjulia mwenzako hali. Kuna jamaa wako very smart ofisini. Hey, lunch time, twende tukale. Wanafika pale, agiza tu, agiza tu hapo, agiza tu. Leo nitatoa ofa. Wewe hujawahi kutoa ofa hata siku moja kwa mke wako. Kila siku ni migogoro. Jamaa anatoa ofa pa wanakula. Mwisho mawazo yanahama. Anaona muda wa ofisi ni mzuri zaidi kuliko muda wa nyumbani. Asikia inafahamu. Ukimaliza hapo unakuja kumkalisha mchungaji Oscar hapa masaa. Pere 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 pere. Ulikaa kwenye kiti. Mambo mengine tusaidiane mapema. Kwa sababu hakuna mwanadamu asiyependa testi nzuri. Hakuna. Ndugu zangu, tunaongea habari za ufalme wa Mungu, still tunaishi hapa, tusidanganyane. Tusidanganyane, tunaishi hapa. Na kila mtu tunafanana hapa, tunafanana wote. Kila mtu anapenda kusifiwa, kila mtu anapenda kuwa smart, kila mtu anapenda kitu kizuri, kila mtu anapenda hivyo. Kwa hiyo onyesha basi hata kwamba una appreciation. Sikiliza, kuna watu, kuna wakina baba hapa wanapikiwa throughout, hawana appreciation. Usema leo chakula kizuri, kila siku chumvi imezidi leo. Yaani huyu mwanamke hivyo tu. Januari mpaka Disemba. Sikiliza, kule ofisini kuna jamaa tu kidogo, I say, unajua sana kujali. Very smart. Very smart, unajua sana kujali. Hakika mume wako amefaidi, anafaidi sana. Unajua sana kujali. Na dada naye anasema, ungejua. Sikiliza. Sikilizeni nyinyi mlioko hapa, wakina dada mlioko hapa. Mtoto wa kiume usipige danadana mbele yake kwenye eneo la 18. Yaani ile time mwambia ungejua, kwake ni fursa. Kuna jamaa hajakaa vizuri hapo ujue. Ken tayari hapo imeisha. Ile tu umesema ungejua, acha niwaambie ukweli kabla mambo magumu hajawakuta. Hatuwezi kusaidiana kwenye matokeo bila kujenga msingi mapema. Lakini leo wako hapa wababa ambao wana complain sana namna hiyo. Yaani huyu mwanamke anafanya hivi na hivi, anafanya hivi na hivi. Nafasi. Lile neno kichwa wakati mwingine limetupa kiburi sana. Lakini kichwa ni wajibu. Nimesema kichwa kina brain, kichwa kina macho, kinaona, kichwa kiko sensitive, kinanusa. Hata Adamu alifeli kitu kwenye bustani ya Eden. Sikiliza, aliambiwa uko wapi? Anasema niko huku, niko uchi. Kwa nini uko uchi? Anasema ni huyo mwanamke uliyenipa. Sikiliza, mpaka nyoka anaingia kwenye nyumba ya Adamu. Adamu kama alikuwa ni kichwa yuko sensitive, alikuwa haja notice kitu, alikuwa wapi? Poor leadership. Yaani mpaka uovu umeingia ndani kwako, hujastuka kitu. Na unajiona ni kiongozi, kiongozi. Yaani adui ameingia makao makuu, anapiga bomu hapo. Unasema security iko nzuri. Iko nzuri. Nasikia haya nafahamu. Na nyumba nyingi zimeharibika kwenye hilo eneo. Leo hii tuna familia nyingi ziko kama serikali ya shirikisho, fuatilia uone. Wanalala vyumba tofauti. Wanalala sijui mzungu wanne. Wanalala sijui. Yaani wapo kwa sharti la kanisa, sio kwa mapenzi yao. Ikitolewa half time size, Break ya dakika 5, mtoke hapo nje, alafu mrudi mtoe msimamo. My friend, my friend, hutaamini muujiza utakaotokea hapo. Hutaamini kitakachotokea hapo. Na leo tuna watoto tunaishi nao kwa sababu ya mahusiano yetu mabovu ya ndani, tumewazalishia uchungu watoto wetu na hatuwajui. Bahati mbaya watoto hawajionyeshi, ila watakuja kukuonyesha watakapokuwa na maisha yao. Utaanza kuona hawakujali. Leo tuna wazazi ambao wanalalamika watoto wanamjali mama tu na sio baba, wanamjali baba tu na sio mama. Na wanajiuliza imekuwaje, mbona nilikaa naye vizuri mpaka tumeagana naye vizuri. Anasahau alikuwa anaona mtafaruku pale ndani, alikuwa anaziona zile fujo zote, na hujui alijiapiza kitu gani, hujui alijiapiza nini. Kuna watoto wameapa wakasema, kama Mungu aishivyo, nikija kuwa na nyumba yangu baba asinifahamu. Ninamfahamu kijana mmoja ambaye aliniambia, ninatamani nikimaliza masomo yangu nimfunge baba yangu, kwa sababu mama nimeona akihangaika na sisi sana, natamani nimfunge baba yangu. Mtoto ameapa, baba hajui, maskini ya Mungu. Huyu baba kesho atamwona mtoto wake yuko mahali fulani, baba amelala pale Muhimbili, anahitaji msaada, ndio anamwangalia huyu amletee msaada aliye hapa. Ardhi imeandika, mbingu zimesikia, amfunge baba yake. Mungu na aturehemu sana. Tamani kujua watoto wako wanasema nini kuhusu wewe. Unaweza kuona wamenyamaza tu, lakini wana viapo vigumu sana, vigumu sana, kutokana na ile picha uliyowajengea, kutokana na ile picha imewajengea. Mimi sijui umekuwa shuhuda kwenye maisha ya mtoto kwa kiwango gani, sijui, sijui. Wengine wameingiliwa maamuzi yao huru, wanataka kuingia kwenye mahusiano fulani wanakataliwa, wanataka kuingia kwenye mahusiano fulani wanakataliwa, wanataka kuingia kwenye mahusiano fulani wanakataliwa. Sasa anasema baba alishaoa, come on, ananiamulia na mimi hapa sasa nitaishi ninavyoweza kuishi. Usitegemee machozi hayo na uchungu huo vitakujengea mahusiano. Huwezi kujua sasa, subiri akae sawa sawa. Natamani wazazi, Mungu atupe macho ya rohoni, tujue ni role model kwa watoto. Tusikilize, tupime, tuombe zaidi, na kamwe tusitumie nguvu kubwa kuamua mambo fulani fulani. Tuombe zaidi ili kutunza mahusiano yetu ya kwanza. Mkononi sina kitu ila msalaba wako, ni mtu unipe ni mnyonge nipe nguvu, niondoe taka, nitakase, nitakase sija mkononi, mkononi sina ila msalaba wako, ila msalaba wako. Ni mtupu nipe nguo, ni mtupu nipe nguo, ni mnyonge nipe nguvu. Ndio, mnyonge nipe nguvu Bwana. Yes, niondolee taka Baba, niondolee taka Baba. Yes, yes, yes. Nitakase sijafa, nitakase sijafa. Mkononi sina kitu, mkononi sina kitu, ila msalaba wako Jehova, ila msalaba wako Jehova. Ndio Bwana, ni mtupu mimi, nipe nguo Yesu, nisitiri mimi mwenye dhambi Jehova. Ndio, ni mnyonge unipe nguvu Bwana, ni mnyonge unipe nguvu Yes. Niondolee taka, niondolee taka Yesu, nitakase mimi sijafa. Yes.
Yesu, toka mbavuni mwako, toka mbavuni mwako, ziwe dawa ya dhambi, ziwe dawa kutakasa.
Maji hayo toka mbavuni, ziwe dawa kutakasa.
Nyosha mikono yako katika madhabahu ya Bwana. Nataka utafakari nafasi ambayo Mungu amekupa wewe kama mzazi. Halafu rudi nyuma uangalie ni mambo mangapi kuyatenda kwa ushuhuda na uzao wako ukajua. Na unashuhudiwa kabisa kwa makosa hayo uzao wako ulijeruhiwa hata kama hawajasema. Lakini nazungumza na kijana aliyeko hapa. Umeuona udhaifu wa aina gani kwenye familia yako ukakupelekea kuwa na chuki isiyo na kifani na ukajiapiza mambo magumu juu ya wazazi au walezi wako. Nataka nikuhakikishie, haijalishi udhaifu wa kiwango gani wameuonyesha kwako, atabaki kuwa baba yako, atabaki kuwa mama yako, atabaki kuwa baba yako, atabaki kuwa mama yako. Haijalishi amekujeruhi kwa kiwango cha namna gani, bado katikati ya udhaifu walio nao Mungu ameweka neno ama la kukujenga ama la kukubomoa, ama la kukubomoa. Rudi kwa wazazi wako, rudi kwa wazazi wako. Wengine wanaweza kuwa kwenye ibada hii, lakini maeneo wanayoishi hayana baraka kwa wazazi, na wazazi wametoa machozi kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ajili yao. Lakini kwa kiburi cha fedha, kwa kiburi cha maamuzi yoyote, wameamua walivyoweza kuamua bila ya baraka ya wazazi. Na kuhakikishia, sikia sauti ya Bwana, hautabaki salama, hautabaki salama. Rudi kwa wazazi, itafute baraka ya kwanza, itafute baraka ya kwanza, itafute baraka ya kwanza, itafute baraka ya kwanza. Mkononi sina kitu ila msalaba wako, ni mtupu nipe nguvu,
Ni mnyonge,
mnyonge nipe
niondole,
itaka.
nitakase, mimi ni mtupu, nipe nguvu, ni mnyonge, nipe nguvu, niondole, nitakase.
Sikiliza, kuna mwingine ameumizwa kwenye mahusiano na ameweka viapo vigumu. Nataka nikusaidie. Ukitaka baraka zako ziachiliwe na Bwana, samehe hilo jambo, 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 samehe hilo jambo. Inawezekana kabisa imekuwa kinyume na matarajio yako. Wengine wamewasomesha hapa mabinti kwa minajili ya kuwa wenzi wao, wamewasomesha hapa vijana, Lakini maamuzi yaliyokuja baadaye yamekuwa tofauti na yamejeruhi mioyo yao. Kama unataka kuja kuwa baba mzuri, kama unataka kuja kuwa mama mzuri baadaye, achilia huyo mtu. Achilia huyo mtu. Achilia huyo mtu. Achilia huyo mtu ndani ya moyo wako. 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 Kinyume na hapo utaingia na mgogoro kwa asiyestahili kupata adhabu hiyo.
Hebu weka mikono yako
Nyosha tu mikono yako.